Sema. Sasa tuna uchaguzi unaendelea, na bahati nzuri waandishi wengi wa habari mnaona kuna uchaguzi vile vile wa BAVICHA mnaendelea, mnaona mambo yanayoendelea. Ukiniuliza mimi kwamba chama imara ni chama gani, nitakwambia chama imara ni chama chenye mtandao chini, lakini chama imara zaidi ni chama chenye watu wenye character, wanaojua tunapigania nini, wanaojua tunataka nini. Ukiwa na chama chenye mtandao mkubwa lakini chenye watu ambao hawajui value tunayoipigania, hasara yake ni kwamba mnaweza mkakitoa chama tawala madarakani, alafu mkawa mmebadilisha rangi ya jezi, kwa sababu leadership ama utawala wa kisiasa basically unaanza na good behavior, kwamba mnaposema hatutaki, tunakemea rushwa, mnatakiwa mnyie mnaosema mnakemea rushwa, hata kusiwepo na slogan yoyote katika kundi lenu la kujitetea dhidi ya masuala kama hayo, kwa sababu vinginevyo, na nimesikia vitu vya ajabu sana, kwa sababu nimesikia watu, nimesikia comments za ajabu sana katika siku za hivi karibuni, na imenisikitisha sana. Sikia mtu mmoja anasema, walipokuwa anasema bana, alikuwa anatoa comment, tena ni mwandishi wa habari nafikiri, ama niliona kwenye social media, sikumbuki, anasema tatizo la LISSU na Heche, tatizo lao ni kuwa wa kweli. Yaani ukitaka kujua hii nchi ni ya ajabu. Yaani tatizo kubwa la John Heche na Tundu LISSU, yaani tatizo linaitwa tatizo, yaani kuwa mkweli linaitwa tatizo kubwa, kwamba wale sio hawana shida, ila tatizo lao kubwa ni kuwa wawazi na wakweli. Yaani tatizo kubwa, naomba mnielewe waandishi wa habari, tatizo kubwa, na mtu anasisitiza tatizo kubwa la LISSU ama la Heche ni wakweli mno. Yaani nchi hii tatizo kubwa sasa hivi limeanza kuwa ni kuwa wakweli. Hii ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Yaani kwamba ukweli unapokuwa ni tatizo, maana yake jamii nzima ina matatizo. Sasa nataka nifanye narrative kidogo. Nini maana ya chama cha upinzani? Lengo la kwanza la chama cha upinzani sio kushika tu madaraka. Lengo la kwanza la chama cha upinzani ni kufanya mindset transformation. Leo tunateseka na CCM. Tunateseka na CCM kwa sababu mindset zao ni negative. Hawana empathy, hawana sympathy, hawajali generation. CCM kila baada ya uchaguzi ukiisha wanaanza kujali uchaguzi unaokuja. Sasa hivi zinaanza kuangalia uchaguzi wa mwaka 2030. Sasa chama cha upinzani kikianza kutazama na chenyewe nchi hivi kwamba kila baada ya upinzani, kila baada ya uchaguzi, chama cha upinzani pia kinakuwa kimepotea. Transformation. Kuchukia rushwa kwa vitendo, kukataa utovu wa nidhamu kwa vitendo, na kuhakikisha kwamba misingi ya chama ya kupata viongozi wake, transparency yake na credibility yake inakuwa ni hali ya juu. Sijawa kule wapi kwenye Ubungo kule ambako vijana wanafanya uchaguzi, lakini naona kwenye social media those are kids, wale ni watoto ambao wale katika siasa wengi tumewamenta. Sasa unajiuliza kama wale watoto, sikia clip nyingine nimeona inazunguka, wanasema kula pesa tumechukua na kuchinja tumechinja. Maanake wana confess kwamba katika uchaguzi vicha ukisha spoil generation ya vijana au spoil Chadema. Kwa hata nyewe waandishi wa habari mnapofanya kazi zenu, mjue kabisa kwamba vyama vya siasa vinatengeneza culture za nchi, kwa sababu siasa ndio inafanya kelele za kila siku za nchi, na kelele za kila siku za nchi zinatengeneza culture ya nchi, tradition ya nchi. Sasa culture ya nchi, Chadema wakikosea kutengeneza culture bora, CCM wameshakosea kutengeneza culture bora, hawa wote attitude zao kama hazina haya, hawana upendo, hawafikirii kuhusu generation ya 50 ya miaka 500 inayokuja, kiwezi kubadilisha nchi. Hata kama iko chama kitakuwa ni chama cha siasa.
Kwa msingi wa kwanza kabisa ya kwamba ni bora kuchelewa kuchukua mamlaka, lakini ukajenga watu wenye culture na ubora wa hali ya juu sana. Sasa mwenyekiti amejenga chama kwa muda mrefu sana. Amekuwa kwenye chama miaka 30 mwenyekiti Mbowe. Lakini amekuwa kiongozi wetu wa chama kwa miaka 21. Mimi leo hapa, mimi mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame. Kwenye wakati niliona katibu wa kanda, nikasema kuna vitu ambao mimi nikichagua kuwa mgombea itabidi nishinde kwa kufungia watu kwenye kuwa mgombea itabidi nishinde kwa kufungia watu kwenye magodauni. Ukaja ushawishi, nikasema sigombei. Baada ya uongozi wa majimbo na wilaya, nimeona chaguzi zote zile, nimeziona, nikaona practice za zile chaguzi zilivyokuwa. Nilimuuliza katibu wangu wa kanda, unataka nikawe mwenyekiti wa kanda nikaongoze nini? Nikamtume nani kazi? Kwa sababu nikamtume nani kazi? Kwa sababu issue sio tu kwa kiongozi. Sasa mimi nimekuja hapa kumshauri mheshimiwa mwenyekiti ya kwamba anaweza akawa amefika kwenye saturation point bila yeye kujua. Hizi clashes za ndani peke yake, angalia majibizano kwenye social media. Nafahamu katiba inamruhusu kuendelea na kile kifungu kiliondolewa hukuma kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa human resources. Lakini kwa sasa, kwa sababu kuna watu wamepatikana na hata watu wanataka nafasi yake, na huwezi kumtilia mashaka Lissu, tilia mashaka Lissu kwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kama amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa na bunge, amekuwa na mwanasheria wa chama, huyo successor wa mwenyekiti ambaye anaweza akawa bora kuliko Lissu sasa kwa ni nani? Yaani kama makamu wako mwenyekiti uweze kumtrust kumwachia chama, ni nani unaweza kumtrust kumwachia chama? Sasa nimeona hoja nyingi huko kwenye mitandaoni. Wanasema Lissu ana pesa. Lissu ana pesa, kwa hiyo sio tajiri, kwa hiyo Lissu hawezi kuendesha chama. Actually, kama kuna kitu ambacho wajumbe wanatakiwa wakufikirie na wakafanya maamuzi ya kumchagua Lissu, ni Lissu kutokuwa na pesa. Ili wajumbe wajue chama chao hakipaswi kujengwa na pesa ya mtu mmoja. Chama chao kinapaswa kujengwa na mobilization ya fund kutoka kwa wanachama. Ikifika mahali pesa hawezi kuwa kiongozi wa chama hiki. Hiyo ni hatari kubwa sana kwa utawala wa nchi. Samia sio bilionea. Magufuli hakuwa bilionea. Magufuli alikuwa na hela kama Rostam ama kama Bakhresa. Kikwete hakuwa bilionea. Sema huyu hana pesa. Lakini kimsingi ni kwamba hata huyu anahitaji pesa, ana pesa za kuendesha chama, ama kwamba na yeye anatafuta kwa marafiki zake na ndugu na jamaa na marafiki. Sasa kama yeye anatafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, tutamsaidia Lissu vile vile kutafuta fedha kwa ndugu jamaa na marafiki, chama kiendeshwe. Lakini utaratibu huo ubaya wake ni nini? Ubaya wake ni nini utaratibu huo? Marekani, Donald Trump ni bilionea. Bilionea. Alipokuwa anataka kugombania urais alianzisha crowd fundraising. Si mliona wote nyinyi, watu wakawa wanachanga. Chama cha siasa ukiwa na wanachama milioni 1 kwenye database yako, wakakupa shilingi 1,000 moja kila mwezi, wanakuwa wanakupa shilingi bilioni 1 kila mwezi. Yaani ukiona tuna wanachama na fans zaidi ya milioni 5, alafu tunashindwa kucollect bilioni 30 kwa mwaka, tatizo sio wanachama, tatizo hatujajenga culture ya kufanya fundraising kutoka kwa wanachama wetu. Unahitaji shilingi 1,000 moja kwa wanachama milioni 5, upate bilioni 5 kila mwezi na bilioni 60 kila mwaka. Ukipata bilioni 60 ama bilioni 30 kila mwaka kutoka kwa crowds, na inawezekana. Watu walienda jela hapa nchi, viongozi wa chama hapa walienda jela, watu walichanga milioni. Maanake ni kwamba unaweza ukafanya crowd fundraising. Inachotakiwa kufanya ni department serious ya finance, ambao kazi yake sio kugawa pesa tu kwa wajumbe. Kazi yake ni pamoja na kufikiria namna ya kutafuta pesa. Mimi nimefikiria kwa mfano, na inapokuja mambo ya finance hautumii tu makada, una anti brain.
Unachukua watu wenye uwezo, unawaambia sikiliza, kaeni hapa, mkiweza kuleta mkakati wa Chadema kuraise bilioni 30 kila mwaka kupitia crowd yake na wanachama wake na waumini wake na wafuasi wake, mtachukua 20% ya hiyo cash. Ukisema hivyo leo, Majid wa CRDB anaweza akaacha kazi CRDB akasema nipeni hiyo kazi, kwa sababu Chadema wana watu wa kuraise fund. Na ukiweza kuendesha chama kupitia michango ya wanachama, huwezi kucompromise credibility yako, huwezi kucompromise integrity yako. Lakini hizi pesa ambazo zinakuja, unasikia fulani amesaidia, ametoa, lakini wanachama wengine wote hamjui kwa sababu ni confidential. Sisemi kwamba fundraising ya confidentiality ni mbaya, lakini nasema hizi fedha, kuna mtu mimi nasaidiwa kwa mfano kazi zangu za siasa, kuna mtu ananisaidia mimi, hata taka mtu mwingine ajue. Manake mimi nikiondoka Chadema, huyu mtu manake mimi kazi nilizokuwa nafanya za siasa hazitafanyika tena, kwa sababu huyu mtu alikuwa ananisaidia mimi kwa sababu ya mahusiano binafsi. Sasa mahusiano binafsi yanapaswa kuendelea, lakini kitu cha msingi kikubwa kabisa ni kwamba lazima Chadema kiwe na utaratibu wa kuraise fund. Mimi niligombania ubunge mwaka 2005. Sikuwa bilionea mimi, sikuwa na bilionea. Nimechangiwa barabarani. Sikuwa maarufu. Nimegombania ubunge nikiwa TLP mwaka 2005. Ha? Sikuwa bilionea, sikuwa maarufu. Nikiwa nafanya fundraising barabarani, kwenye daladala, mimi nilikuwa naendesha daladala yangu. Usiku naendesha daladala, naomba michango, naomba nini? Na 2005 nikiwa TLP nikapata kura 42,000 dhidi ya kura 44,000 kwa Chama cha Mapinduzi. Maanake ni kama ule ubunge nilishinda. Nilikuwa mdogo. Sasa mkianza kutengeneza concept kwamba you cannot be a chairman kama wewe una V8, unaua ndoto za watu kuwa viongozi, lakini background zao ni umaskini. Mimi sikuwa na V8, nilikuwa natumia Volkswagen kutafuta ubunge. Nimekuwa mbunge, na sio mbunge mjinga, sio mbunge boya, mbunge makini kabisa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilipofika ndani ya bunge nilijua purpose ya bunge ni nini. Mimi nimepata shida nikiwa bungeni kuliko nikiwa nje ya bunge. Nimeumizwa nikiwa mbunge kuliko. Sasa unaposema kwamba huyu mtu ana pesa na hatumuungi mkono, hawezi kusaidia chama, maana yake unasema hivi, masikini yoyote nchi ama mtu yoyote nchi anayetoka katika mazingira ya kawaida hafai kuwa kiongozi. Haiwezekani. Actually ni mentality mbovu kabisa kujenga katika society yetu. Everything is possible. Huyu mtu mwenye wanachama wote hao, mwenyekiti mwenye wanachama, database ya watu zaidi ya milioni 2, milioni 3 kwenye system, akiconvince database ile ikatoa shilingi 1,000 moja kila mwezi, watu milioni 3 ni bilioni 3 kila mwezi, ni bilioni 36 kila mwaka. Utapeleka pesa mpaka kitongojini. Hakuna jimbo litakosa gari ya kazi, hakuna kata itakosa pikipiki ya kazi, hakuna. Kwa hatuwezi kwamba hauwezi, hiyo sio point kwamba huyu asipewe kwa sababu hana fedha. Lakini nimesikia watu wanasema huyu ni mropokaji. Lissu anaropoka nini?